Baada ya Wabongo kushindwa kuendelea kumdisi Elizabeth Michael pamoja na mtoto wake, kwa sababu Lulu ameonekana ni mtu ambaye haambiliki, yaani unaweza ukamchamba leo, kesho naye kakurudishia tena kichambo cha 4G kiasi cha kushindwa kuendelea tena kumdisi. Na watu wengi sana wamekuwa wakimshambulia yeye pamoja na mtoto wake somehow, kwa sababu amekuwa akimposti mtoto wake Lulu na namna ambavyo vile mara anamsuka mara amemweka dawa, kwa hiyo watu wanamweka kikangoni na kumdisi, lakini bado anaendelea kusema ye kichwa yake ni ya nazi, haisikii lolote lile. Sasa mara tu baada ya kuona wamemshindwa Lulu pamoja na mtoto wake, kwa sababu ndiye mwenyewe sasa hivi ambaye hajamuonyesha mtoto wake kwa hapa Bongo. Yes, ni mtu ambaye bado anaendelea kumficha. Wenzake wote wameonyesha sura za watoto wao, ikiwemo nani alikuwa anasubiriwa kuonyesha sura ya mtoto huyu Tunda, mtoto wa Tunda na Whozu, lakini pia hata Jacqueline Wolper yeye alijihami mtoto wake alivyofikisha tu mwaka. Lakini huku wengine wakafikiria pengine Lulu naye mtoto wake akifikisha miezi 6 anaweza akamuonyesha. Lakini bado kabisa ikawa mambo sio kabisa. Huyu kwa alipofikisha miezi 6, sijui huyu mtoto wa Jacqueline Wolper pale ambapo alitambulishwa kuwa balozi akaweza kuonyeshwa sura. Sasa huku miezi 6 imefika bado. Lakini pia kwa upande mwingine tunasubiria kuona labda akifikisha mwaka tunaweza tukaona akionyeshwa sura. Ngoja tusubiri kwa sababu ni mwezi tu ujao, lakini tumeona namna ambavyo Lulu anazidi kuwanyoosha mashabiki. Sasa baada ya wananchi kuona kwamba kwa Lulu hakuingiliki, sasa hivi wamehamisha kambi ama wamehamisha masimango kwa Vanessa Mdee pamoja na mtoto wake. Vanessa Mdee huyu huyu mwenzetu, mbongo mwenzetu, ila tu sasa hivi anaishi zake kule nchini Marekani, anaendelea kula bata na kuenjoy na baby daddy wake Rotimi pamoja na mtoto wao wa kwanza kabisa baby boy, wamempa jina la Seven. Naye Vanessa Mdee amekuwa akiwakera watu kutokana kwamba hataki pia kumuonyesha sura ya mtoto wake licha ya kwamba tayari mtoto huyo ameshatimiza miezi 6. Yes, tayari ameshatimiza miezi yake 6. Juzi kati ni mwezi uliopita vile aliweza kutuwekea hapo clip ikionyesha kwamba mtoto wake ana miezi 6 na kadhalika, lakini ilikuwa ni namna fulani hivi ambayo yani hivyo yani hakuweza kumuonyesha sura mpaka leo hii. Sasa ni jambo ambalo watu wengi sana wamelidisi na kumwambia na wewe mbona unaanza kuwa kama Elizabeth Michael, kama unaanza kuwa kama Lulu mtoto wake mtoto wake G anavyomficha ficha. Lakini kwa upande mwingine kuna watu ambao wanaendelea kumpongeza Vanessa Mdee kuhusiana na mahusiano yake. Yaani ni hii couple imekuwa ni moja kati ya couple ambayo inapendwa sana sana, na kuna watu ambao bila shaka wanajifunza vingi kupitia hii couple, kwa sababu wengi ambao walikuwa wanajua pengine Vanessa Mdee na Rotimi wangeachana kitambo sana, sababu hakunaga mahusiano ya mastaa na mastaa ambao anaweza kusurvive mara nyingi sana huwa yanaishia kati, licha ya kwamba ndoa bado, lakini imeonekana ni couple ambayo ina nguvu sana mpaka Vanessa Mdee kukubali kumzalia Rotimi. Vanessa Mdee anatambulika kule ukweni, anafahamu yani hivyo tayari ameshavalishwa pete ya ndoa karibia sasa hivi miaka inakata, lakini haisumbui kwa sababu hata Lulu alikaa na pete ya ndoa, pete ya uchumba, kumradhi, pete ya uchumba kidoleni mpaka tu akasema jamani kidole kitakatika, lakini amekuja kuolewa kimya kimya, hakuna mtu ambaye alitarajia. Hata Vanessa Mdee pia hatuna mtakia mema, hope jambo lake litatimia. Lakini ukija kwa upande mwingine ni watu ambao wanafanya vitu vingi sana kwa pamoja, lakini Rotimi ameonekana ni mtu ambaye anampenda sana Vanessa, mpaka watu wanasema kweli huku kote Vanessa ulikuwa unahangaika, ila mtu wako ambaye ulipangwa kuwa naye maisha yako yote ni huyo Rotimi Baba 7 kwa sasa, ambaye wana furaha kweli kweli katika mahusiano, kwa sababu kila siku unamsikia Vanessa yuko na story mpya, mara amenunua nyumba huku, mara amefanya yani vitu vya maendeleo. Tunajua ukiwa kwenye kuna mahusiano ambayo ukiingia wewe mwenyewe unajikuta tu yani mambo yako yanaanza kubadilika badilika kuwa mazuri mazuri. Ukiona tu umeingia mahusiano unaanza kufilisika, baraka haziji, basi jua kwamba hapo sio kwako. Sasa na kwa nini nasema kwamba wabongo wameanza kumvaa tena mtoto wa Vanessa Mdee? Ni kupitia kwenye posti ambayo ameweza kuishare yeye mwenyewe Vanessa Mdee kwenye Insta story yake. Aliweza kushare posti ambayo mara nyingi sana huwa anaweka posti za aina hii wakicheza na mtoto wao. Sasa hapa ni yuko yeye Vanessa pamoja na baby daddy wake ambaye ni Rotimi, na wanacheza na huyu mtoto pasi na kumuonyesha uso. Yaani wanajitahidi kweli kumziba uso, lakini maeneo mengine ya mwili wake, kichwani, miguuni na mikononi Onekana. Sasa watu wakasema tumejua huyu hataki kumposti mtoto wake kwa sababu pengine ana pua kubwa kama baba yake. Watu wanasemaga Rotimi ana pua kubwa. Kwa hiyo pengine huyu mtoto ana pua kubwa, watu mtaanza kumdiscuss. Lakini wengine wanasema angekuwa mweupe angempost kwa sababu huyu mtoto ameshaanza kuonekana kwamba amefuata rangi ya mama. Yaani rangi yake ni nyeusi. Unajua mtoto akiwa mweupe unamuona tangu akiwa mdogo. Lakini huyu hapa katika miezi yake hiyo aliyokuwa nayo yani ni ana weusi, amechukua weusi. Unafahamu Vanessa ana weusi fulani hivi, ana kanachero fulani hivi rangi yake. Watu wanasema kweli una damu kali Vanessa. Tunajua mtoto labda atafanana na Rotimi, basi anasema kama rangi amechukua kwa mama basi pua amechukua kwa baba. Ndio maana Vanessa hataki kumposti ama hataki kumuonyesha sura yake kwa sababu atajua kabisa kwamba mnamzungumzia. Kama yule mtoto wa Ambanani, sijui ni Amber Lulu, waliweza kumwambia eti ana sura kama skeleton, lakini sasa hivi mtoto watu ananawiri kweli kweli, nika cute kweli kweli. Watu wakasema mpaka yule mdada watu akasema jamani, hivi kweli inakuwaje mnamuita mtoto hivyo? Alikasirika kweli kweli, na yote ni kwa sababu aliweza kumshare alivyopata ubalozi fulani hivi. Kwa hiyo kuanzia hapo mastaa wengi sana wamekuwa hawapendi kuwaonyesha watoto wao, hata swala la mimba sasa hivi limekuwa ni kificho sana, watu hawataki kujiachia. Sasa je, watu wamecomment vipi na wamemvaa vipi ama wamemchamba vipi Vanessa Mdee kutokumuonyesha sura yake mtoto wake ambaye ni Seven, na watu wengi sana wanatamani waweze kumuona kwa sababu unafahamu Vanessa ni dada yetu. Yes. Huyu alicomment akasema ndo maisha ambayo huwa nayaota nikiwa nimelala. Yaani hayo maisha huwa nayaota akiwa amelala, maisha ya Rotimi pamoja na Vanessa Mdee, kwa sababu ni maisha fulani hivi ni mazuri kweli kweli ya mahusiano yao. Huyu anasema hayo mambo yananoga kwa watu wenye hela. Mimi nimetoka kazini, askari wamekamata boda yangu, uniletee hizo na kuambia nenda chumbani na mwanao Sekela mkapumzike. Yaani kwamba mambo kama hayo ya kucheza na mtoto ukirudi kazini, baba mama na mtoto mnafurahia, yapo kwa wale ambao wenye hela. Yani ananoga mkiwa na hela, lakini mimi baba nimekuja huko na mastress yangu, pengine boda yangu ilikamatwa au watu maaskari wamenizingua njiani, afu nije hapo nicheze na mtoto, nakwambia nendeni huko. Huyu anasema mtoto ana mguu hata mke wa Lukamba hana. Jamani, ndio mambo haya watu wasiyotaka. Mguu, yani mtoto anaguu eti hata mke wa Lukamba hana. Unafahamu ile sesi ana kiguu fulani hivi chembamba. Yeye anasema wananikera, wanamficha hata Yesu alimuonyesha ije kuwa huyo. Huyo anasema kuna kapo ya Vanessa na Rotimi na kuna nyie mnaojikita kwenye mahusiano. Huyo anasema najua anaficha sura, atakuwa na pua kubwa kama baba yake. Can you imagine? Huyo anasema mtoto anafichwa kama bangi. Huyo anasema sura inafichwa hadi lini? Naye anasema Mange ameshindwa kabisa kupata sura ya 7 jamani. Kwa kweli Mange sura ya G mtoto wa Lulu pamoja na huyu 7 zimeshindwa kabisa kupatikana. Japokuwa kuna kipindi alijitahidi kweli kupost lakini ikaonekana sio. Wewe anasema Mange ameshindwa kabisa kupata sura ya 7. Mwingine akasema kupendwa raha jamani, hasa na yule mtu unayempenda. Mwingine akasema mtoto anyway hizi nazirudia. Yeye anasema hadi raha wa baba wa kibongo mjifunze hapa. So mkija mmejinunisha hata muda wa kucheza na watoto hamna. Yeye anasema keusi kamekosa rangi ya baba. Yaani mtoto ni mweusi amekosa rangi ya baba yake, amechukua rangi ya mama yake ambaye ni Vanessa. Anasema kuna wanawake wana bahati, mmoja wapo ni Vanessa. Kama hujui hata kupaka mkongo. Sijajua na maana gani. Yeye anasema sasa atafichwa mpaka lini au ana makengeza? Watu wengi sana watoto wakifichwa wanajuaga kama wana kasoro. Kwa hiyo zile kasoro wazazi wanakuwa wanazificha ili mradi watoto wao wasiendelee kusemwa semwa hivi Yesu kwa mtandaoni. Unajua mtoto wa nani? Whozu na Tunda alivyopostiwa, kila mmoja akasema oh, mashallah, ni ka cute. Hakajawahi kusemwa vibaya hata siku moja, kwa sababu ni karembo kenyewe. Haya, hawa wengine pengine wanaogopa kwa sababu kuna vikasoro kasoro kama wanavyosema, mara pua kubwa, mara makengeza, mara sijui nini. Mwingine anasema keusi kama rangi ya babake. Wao anasema kwamba mbona kama rangi ni ya juksi, yani kwamba rangi ni nyeusi. Huyu anasema huku kwetu ni baba na mwana. Mwingine akasema au na sura nyingine utamficha na nini?
Sijajua unamficha ya nini. Anasema labda angekuwa mweupe tungeonyeshwa. Anasema kwamba wamama wembamba wanakuwaga na watoto mabonge, sijui kwa nini. Wewe anasema mtoto mzuri na afya nzuri, Mungu amlinde. Wewe anasema mbona hawamuonyeshi sura au itakuwa kafanana na mama yake. Kwa hiyo hivi ndivyo watu wanaanza kudis kama vile ambavyo wamekuwa wakimdisi mtoto wa Lulu, lakini huyu anaonekana kuwa ni mweusi. Wengine wanasema pengine angekuwa mweupe angepostiwa, ni tungemuona uso. Wengine wanasema pengine ana pua kama baba yake, wengine wanasema pengine ana makengeza. Yaani mambo kama hayo, yes, yanatokea. Watu wanapenda sana kufuatilia vitu vya watu. Sasa sijui ataonyeshwa lini, kwa sababu kila mmoja anatamani kumuona huyu Seven yuko na muonekano gani, amefanana na dada yetu Vanessa ama na shemeji yetu Rotimi. Ukija kwa upande huku Elizabeth Michael, naye watu wameongea mpaka wamechoka, lakini bado ameendelea kukaza. Sasa hivi watu wamehamia kule kwa Vanessa Mdee. Je, na wewe unatamani mtu kumuona mtoto ama sura ya Vanessa Mdee, I mean kuona mtoto wa Vanessa Mdee amefananaje? Hebu achilia comment yako hapo, lakini kwa upande mwingine utajaribu kuniambia hiyo kapo inaendelea kukuinspire au ni vipi? Yes, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii na kuwa karibu na sisi kwa kutani on notification bell. Mary Joseph.